Nazungumza na afisa habari na maudhui wa Geita Gold Samuel Dida. Mengi ni kuhusiana na mchezo wa leo hapa. Yeye anamkaribisha mgeni wake Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki utakwenda kuchukua hatamu. Tuzungumze mengi, tujue maandalizi yao kiujumla, namna gani wamepokea mchezo huu kabla mchezo haujakwenda kuanza. Tuzungumze naye. Bwana kaka, hali?
Mambo safi, tuko vizuri.
Uzima? Afya? Mchezo umewafikia tayari, nyinyi ni wenyeji wa Simba kwenye dimba la CCM Kirumba. Nataka kufahamu maandalizi ya Geita Gold yamekamilika kwa kiasi gani mpaka kufikia hivi sasa?
Ya, mpaka dakika hii maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa, kwa maana zingine tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini mchezo huu na tension kubwa kidogo. Ukiangalia hali halisi na mazingira yalivyo, unagundua kuna ugumu kwenye mchezo huu. Simba wanataka sana hizi alama, lakini sisi pia tunazihitaji kuliko wao wanavyozihitaji. Kwa hiyo mchezo hautakuwa mwepesi, licha ya kwamba kuna ukinzani kidogo wa baadhi ya mambo. Ukiangalia timu inahitaji zaidi kuperform, kuanza duru ya pili ikiwa na nafasi nzuri. Duru ya kwanza haikuwa nzuri kwa sababu tulipoteza pale Dar es Salaam. Kwa hiyo leo tunajitafakari upya kuangalia kwa nini tulipoteza Dar es Salaam na tunapaswa kupata matokeo katika mchezo huu.
Mnakutana na timu ambayo iko nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Michezo ya 15 na jumla ya alama 32, nyie mkiwa nafasi ya sita. Ni kwa kiasi gani mnakwenda kucheza mchezo huu mkiwa mnajiamini kwa asilimia ngapi?
Ya kweli ukiangalia uwiano wa timu na namna ambavyo ushindani ulivyo, unaona kuna ugumu kidogo wa kati yetu sisi na Simba, lakini nadhani pia timu imebadilika. Timu imebadilika. Geita Gold namna ilivyoanza msimu wa jana, I mean mwanzo wa msimu haikuwa nzuri, ilikuwa katika hali ya kusua hivi. Ni tofauti sasa hivi, tumeimarika. Tumepata matokeo katika michezo hivi karibuni, lakini pia tuko imara. Tuna wachezaji ambao wanaweza kuleta matokeo mazuri tofauti na namna ilivyokuwa mwanzo. Tuliingia ndo kwanza mchezo wa kwanza, timu haikuwa na pre-season nzuri. Hapakuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji kwa sababu wengi pia waliingia kama wachezaji wapya kwenye kosi, tofauti na sasa hivi. Kwa sasa hivi wanakwenda kucheza na Geita Gold yenye sura tofauti, sio ile yenye sura ambayo walikutana nayo kwenye mchezo wa kwanza. Ushindani utakuwa mkubwa.
Matumaini ya ushindi hapo.
Of course sisi tumeplani tuondoke na alama tatu hapa, na tukiondoka na alama tatu hapa nyumbani tunaendelea kutengeneza record yetu nzuri. Sifikiri kama watachukua hata alama moja ambayo msimu jana waliipata, labda kama watafanya jitihada kubwa sana, lakini tumekubaliana kama sehemu ya utawala, technical wamefanya kazi yao kwa pamoja, tumesema iwe ngumu kidogo kwao kupata alama tatu hapa. Leo utakuwa mchezo mgumu kidogo, wasitegemee vitu vyepesi, hamna mteremko kidogo leo.
Sawa. Kuna maswali mengi kuhusiana na George Mpole ambaye alikuwa mchezaji wenu. Kama afisa habari na maudhui wa Geita, ningependa hili tuliweke sawa. George ameondoka Geita na taarifa zinadai ametimkia Kongo. Kuondoka kwa George ni nini kwa sababu hii? Mmefanya biashara ama kuna sintofahamu inaendelea kati yenu pamoja na mchezaji?
George hatukufanya biashara na timu ambayo anakwenda kuichezea na wala hatuwezi kuzungumza kwa sababu hatuifahamu. Lakini George sisi tulizungumza naye kiuchezaji, kifamilia, kiubinadamu. George alikuja na request yake kwenye club kwamba anataka kajaribu changamoto mpya nje ya nchi, lakini sehemu ambako alikuwa amepata ilimtaka awe mchezaji huru. Yaani ilitaka aondoke akiwa mchezaji huru. Kwa alivyorejea kwetu kama sehemu ya familia, tukatizama maombi yake, tukaona ni kijana ambaye bado pia ana ndoto zake kama mchezaji, ana fikra zake. Ya nini tuendelee kumng'ang'ania amalize msimu wakati watu wamempa timeline, sio? Tukamwambia hatuwezi kumbana, lakini kwa sharti moja, lazima agalamike kwa namna ya nusu ya msimu uliokuwa umebaki. Kwa maana katika ile michezo 15 ya mwanzo kamaliza, 15 ya pili kwa sababu hajaitumikia, maana yake inabidi atekeleze matakwa na management yake ilitekeleza. Kwa ikarejesha baadhi ya fund ambazo sisi tulizitaka kwa George. Walivyozirejesha kwenye club tukampa barua kama mchezaji huru, na ndio maana akaondoka akiwa hana deni lolote Geita Gold na wala hana ugomvi na sisi kwa namna yote ile. Kwa hiyo hatukuwa na aina yoyote ya malumbano na George kuondoka kwake, isipokuwa tuliridhiana kibinadamu, kifootball, kiuchezaji. Tukasema inabidi akapate changamoto nyingine mpya kutokana na request ambayo sisi alileta mezani.
Swala limekaa sawa, hakuna tena mtafaruku baina yenu pamoja na mchezaji.
Hakuna. Hata ukiangalia maridhiano yake ya barua yake, yeye mwenyewe kasema kwamba kama hatofanikiwa malengo yake ya kucheza nje ya nchi, basi timu yake ya kwanza atakayorejea Tanzania kuitumikia ni Geita Gold. Kwa Kwa unagundua kwamba hapakuwa na mkwaruzano wowote, ila kuna namna vitu hivi vikiingia kwa mashabiki, vikiingia kwa vyombo vya habari, vinachukuliwa kwa namna tofauti. Sasa kama utawala hamwezi kuwa mnatoka hadharani kila wakati mnazungumza vitu vya kiutawala, vingine mnaviacha alafu maisha yaendelee. Lakini George kaondoka akiwa na moyo mweupe kabisa, na sisi tumempa barua kwa moyo mweupe. Nadhani kama tungekuwa tuna ugomvi tusingeruhusu George aondoke, tungeweza kumwacha acheze ama asicheze, alafu msimu akausha, alafu dili lake likapotea, sio? Lakini kibinadamu tukasema haiwezekani, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza kumhitaji siku nyingine, na akatusaidia.
Sawa. Kuna taarifa za kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza kwamba kwenye dirisha hili dogo la usajili ambao tayari liko wazi mpaka sasa, kuna timu kutoka Dar es Salaam zinamhitaji. Tayari mmeshafanya biashara kumtoa Saido ama anaondoka kama free agent pia?
Hapana, Saido hatufanyi aondoke kama free agent kwa sababu ana mkataba na club, kwa hiyo tutafanya biashara. Lakini biashara na timu gani itategemeana na hizi offers ambazo ziko mezani. Of course hatuwezi kukataa, tuna declare tumepokea baadhi ya offer na timu moja ziko kama tatu, lakini moja imeonyesha interest zaidi. Kwa hiyo tunadhani biashara yake ikikamilika tutasema hadharani, kwa sababu pia dirisha dogo la usajili liko wazi. Maana yake mpango ukikamilika tutasema Saido anakwenda timu gani, na katika maridhiano ya kawaida, kwa sababu Saido alikuwa na mkataba na sisi mpaka mwisho wa msimu. Watu wanachanganya kidogo. Saido hakusaini klabu ya Geita Gold miezi 6, haiko hivyo. Ila Saido nadhani kwa sababu alichelewa kuanza kucheza ndani ya klabu ya Geita Gold, kwa sababu alichelewa kucheza kutokana na vibali ambavyo vilichelewa. Kwa hiyo Saido kaanza kuitumikia club kwenye mchezo zaidi wa 10 na kwenye mchezo wa 6 wa club, sio? Kwa hiyo hata international game angecheza, zile za Sudani sijui nini angecheza, kwa sababu tayari tuko naye kwenye maridhiano, alikuwa mchezaji huru. Zile michezo za mwanzo na Simba angecheza kama kila kitu chake kingekuwa kiko proper, lakini tulichelewa kupata vibali vyake. Kwa hiyo watu wanaassume kumuona akacheza mechi 11 alafu anaondoka, wanahisi labda alikuwa mkataba wa miezi 3 sijui miezi 6. Tulikuwa tuna full contract na yeye. Maana yake hata kama tusipofanya biashara msimu huu tutamruhusu aondoke kwenye dirisha la mwezi baada ya msimu huu kumalizika mwezi wa 5 mwakani. Kitu ambacho ukiangalia unagundua ni mchezaji mkubwa, amna timu unaweza ukampa Saido alafu asimridhie kutokana na profile yake, kutokana na uwezo wake. Tumeona si mbaya, na nadhani dili hiyo itakuwa nzuri kwetu sisi, itatupa wakati mzuri pia kutengeneza mianya ya vijana wengine tulionao chini wenye umri mdogo, miaka 22, miaka 23, waone kwamba biashara hizi pia zinalipa, na kama jitihada zao zikikua wanaweza kuwa na mafanikio makubwa.
Sawa. Anatimkia Dar es Salaam Kariakoo ama Dar es Salaam Chamazi?
Sijajua itakuwa wapi, lakini ngoja tuone. Zote ziko, lolote linaweza kutokea.
Zote ziko.
Lolote linaweza kutokea.
Waajiri wake wa zamani.
Sijajua kama atafurahia kurejea ama atakwenda kwingine, lakini nadhani itakapokuwa imekamilika, documentation iko wazi, tutasema bwana, ili deal lake sasa linakwenda sehemu fulani. Ila timu zimeonyesha nia na sisi hatuna kinyongo na yeye, tutafanya biashara.
Sawa. Samuel Dida, nikushukuru kwa wakati wako na pia nikutakia kila la heri kuelekea mchezo huu.
Kila la heri pia.
Asante.
Haya, asante.
Huyo ni Samuel Dida, afisa habari na maudhui wa Geita Gold. Tumezungumza mengi.
Nadhani mmeona mwenyewe mechi ilikuwa ya ushindani, lakini nadhani ukiangalia wao ambao wako nyumbani ambao Hilali, lakini na sisi pengine naweza kusema sisi tumepoteza nafasi nyingi kuliko wao, lakini ndio kwa yote ni moja ya mchezo, tumeshapoteza mchezo. Kwa hiyo tunajipanga mza marudiano, tuone jinsi gani ambavyo tutaweza kupita na kuweza kusonga mbele. Mbali ya kusema George Mpole, lakini pia naambia kila siku vijana wangu, hata jana kwenye training na sisi juzi kwa Dar es Salaam, na nasisitiza utulivu, umakini, especially kwa ushaingia ndani ya 18 mle. Shida vijana wetu ule utulivu na umakini ni vitu ambavyo vinawapa tabu, na sio hawa tu, kwa Tanzania nzima kwa ujumla, timu yetu, nchi yetu. Sasa vijana nadhani wakiweza kutulia, hao vijana ambao wanafanya mazoezi ya kutosha, wakiwa watulivu ndani mle, kwa sababu mambo ya scoring tunafanya, wakiwa watulivu, mimi naamini mtu kuna siku atachukua 3 mpaka 5, kwa sababu tunatengeneza, hakuna timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi kama sisi.
Umakini ulikuwa mdogo, nadhani tumetengeneza lot of chance, lakini umakini tu ndio maana tumeshindwa kumalizia. Nadhani kocha akashaona mchezo unaofuata tuahidi mazuri. Nadhani zile nafasi ambazo tulipata kwenye mchezo huu basi tutazitumia. Nadhani wenyewe mmeona mchezo wote tumeutawala mchezo dakika karibia zote 90 tumeutawala. Wenyewe walipata chance moja, piga nikupige ndio wamepata goli. Lakini ukiangalia hawaja create nafasi yoyote tena katika hizo dakika 15 walizopata hilo goli. Sisi tume create chance nyingi kuliko wao. Nadhani ni umakini. Nadhani tukajipange vizuri kwa mchezo ujao. Zile nafasi ambazo tumezikosa, tumekosa karibia nafasi 7 za wazi kabisa, yani clear.
This game is very good for team, my team.
Huu ni mchezo mzuri kwa timu yangu.
Hatukupata muda mrefu wa kucheza pamoja.
Together. We have some players new coming to team, and five players not coming also this.
Kuna wachezaji wapya ambao wamejiunga na timu na pia wachezaji watano wamekosekana kwenye mechi hii. Pengine mechi ijayo.